Karibu sana utupe ujumbe wa leo.
Haleluya. Haleluya. Watu wa mtaa huu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako mwambie umeokoka.
Umeokoka.
Anasemaje? Hebu muulize tena, umeokoka? Haleluya. Kama anasema ameokoka, mwambie unaambiwa na mhubiri tusogee hapa mbele wote tusikie neno kwa pamoja. Haleluya. Kama umeokoka maana yake hauwezi kumuonea haya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ana ukinionea haya mbele za watu nami nitakuonea haya mbele za nani? Za Mungu aliye hai. Amen. Haleluya. Jioni leo tunazo habari njema kwa ajili yako. Tunahubiri habari njema za Yesu Kristo ni kwa sababu ulimwengu umejawa na habari nyingi mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi, naomba nifungulie kitabu kile cha Yohana ile sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu umejawa na habari nyingi mbaya. Wakati fulani nilipokuwa nikiendelea kuhubiri Injili nikiwa kule Tabora, nilikutana na habari nyingi mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 5 mstari.
Nitaenda kusoma kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 2. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari tulizosoma mahali hapa ni habari za mtu mmoja aliyekuwa amepooza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafahamu watu waliopooza wakoje? Ushawahi kuona mtu ameparalyze? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ugonjwa mbaya sana. Maandiko yanatuonyesha kwamba miaka 2000 iliyopita palikuwepo na mgonjwa mmoja aliyekuwa analala kando ya birika, na hilo birika lilikuwa linaitwa kwa jina la Kiebrania Bethzatha. Na kando ya hiyo birika palikuwa na matao matano, na yote haya yalikuwa yana maji ambayo kwa kipindi kile yaliaminika maji haya yana uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu walivyoamini kwamba Loliondo kuna uponyaji wakakimbia kule na bado watu wanateseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa palikuwa na mtu mmoja. Huyu mtu alikuwa ameteseka sana kwa miaka 38. Ni umri wa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alikuwa amelala, maana kuparalyze ni ugonjwa ambao unamfanya mtu viungo havifanyi kazi. Amen. Viungo vyake havifanyi kazi, mikono haiwezi kujishika, miguu haitikisiki. Yuko katika lile godoro amelala miaka 38. Ninachokiona ni kwamba hata ulipofika tu mwaka wa kwanza na utimiza, hata ndugu zake wakachoka, wakasema ya kwamba huyu mtu Bwana amekuwa mzigo, tumeendelea kumhudumia kila siku tunakuja mahali hapa, lakini hatuoni mabadiliko ya aina yoyote.
Watu wake, hata walio wa nyumbani mwake. Ninachokijua kwamba hata ndoa yake ilivunjika. Ninachokijua kwamba na ninachokiamini kwamba hata marafiki zake ambao walikula na kunywa pamoja, ambao walitumia pesa zake pamoja, na hata sasa hawako naye. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alikuwa ameteseka kwa muda miaka 38. Miaka 38 hana tumaini kwenye maisha yake. Mvua zinanyesha zinamkuta pale. Wakati wa jua, jua lote liko pale, yeye yuko tu pale. Maandiko yanasema ya kwamba malaika anaposhuka ili kuyatibua yale maji, anasema kwamba mtu mwingine huja mbele yangu na kujitumbukiza yeye na akawa mzima akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani atakaye kusaidia wakati wa shida zako? Ni nani wa kukusaidia wakati wa mateso yako? Tunaye Yesu Kristo ambaye yuko mahali hapa. Kama alivyopita kando ya lile birika akamkuta yule mgonjwa, tunazo habari njema kwa ajili yako, utainuka tena. Haleluya! Chapia Yesu kofi na vigelegele. Haleluya! Huyu mtu alikuwa ameteseka kwa muda miaka mingi sana, hata mavazi yakaisha, ikafikia hatua akarudi hatua ya utotoni, ikiwa yeye kujisaidia anajisaidia hapo hapo. Kama ni shida ya aina yoyote, akiomba mtu aweze akamsaidia. Maana kuna mtu mwingine ana shida ya mkono tu, miguu inafanya kazi, yeye amelala, nani wa kumuinua na kumtumbukiza pale? Yamkini kuna watu uliwategemea kwenye maisha yako hawakukusaidia, lakini tunao msaada wa kweli jioni leo, na huyu pekee anaitwa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mtu huyu akawa katika ile hali ya shida, hawezi hata kujisaidia, amelala, yeye ameangalia tu juu. Lakini kuna watu ambao kuangalia juu maana yake anamwamini Mungu, lakini kuna watu ambao wanasali hata makanisani wameangalia juu, lakini ndani ya mioyo yao wameweka wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanadamu, huyu mwanaume aliyekuwa ameteseka miaka 38, akili zake na matumaini yake aliweka kwa mwanadamu. Wakati Yesu amepita pale kando, akamkuta yule mtu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni swali ambalo Yesu analokuuliza jioni leo, wataka kuwa mzima? Wangapi wanataka kuwa wazima jioni leo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu akaanza kuongea mambo mengine. Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Oh, mi hivi na hivi. Maji yakitibuliwa, watu wengine wanaruka mbele yangu, alafu sasa mimi ndo niko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hayuko hapa kusikiliza manunguniko yako, hayuko hapa kusikiliza ni nani aliyekutesa, lakini anachokuuliza, je, wataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, wataka kuwa mzima? Haleluya. Mtikise tena, labda hajakusikia vizuri, mwambie wataka kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje? Haleluya. Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Lakini huyu mtu akaanza kulalamika. Yamkini kuna watu ambao uliwategemea kwenye maisha yako, iwe ni kwenye masomo, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma. Uliwatazama akasema kwamba hawa angalau huyu labda akinipa hela, akinipa mtaji nitatoka kibiashara. Uliweka matumaini yako kwake, lakini hayakukusaidia. Na Mungu anasema ya kwamba wale wanaomtegemea mwanadamu, Mungu amekwisha kuwalaani. Maana maandiko yanasema ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako Yesu anakupenda. Mwambie anakupenda jinsi ulivyo. Mwambie hata kama umepaka mawese usoni, Yesu anakupenda hivyo hivyo. Haleluya. Yesu haangalii una pua ya namna gani. Yesu haangalii wewe si sura yako ni personal. Yesu haangalii tembea yako na tembea matege ya ndani au matege ya nje. Yesu haangalii wewe umeteseka kwenye ndoa miaka mingapi. Haangalii wala haulizi wewe ni nani aliyekutesa, lakini anachokuuliza jioni leo, wataka kuwa mzima? Haleluya.
Amen. Nimeipenda hicho kigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe muha eh? Wanawaha kwa vigelegele wa jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wakati fulani nikiwa katika maombi, mtu mmoja rafiki yangu akanipigia simu akaniambia mama yangu ni mgonjwa. Sio mama yake ndo kwamba amenitafuta mimi, ila mama yeye ndo ananitafuta mimi kwa sababu ya nani? Ya mama yake. Yamkini uko mahali hapo una uwezo kusimama hata kwa ajili ya mtu fulani, hata kama akiwa mbali. Maombi hayana umbali. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu akaniambia mama yangu ana shida, ana shida ya kansa ya ziwa. Nikamuuliza yuko wapi? Akasema yuko Tanga. Nikamwambia basi nipe namba zake. Bwana Yesu asifiwe. Na Tanga sijui kwa nini, sijui kuna nini Tanga. Naomba Mungu anipe neema nifike huko. Haleluya. Nasikia kuna uchawi sana Tanga. Na hapa mahali hapa kuna uchawi. Watu wa mahali hapa uchawi upo? Upo eh? Sasa jiona leo tunawatangazia mauti hao wachawi. Haleluya. Mchawi yeyote aliyetesa maisha yako kufa na afya. Amina. Haleluya. Tunao ujasiri wa kumhubiri Kristo. Hatujapewa roho ya uoga bali roho ya nguvu na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilichokifanya nikaamua kupanda mlimani. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilijua ya kwamba chanzo cha magonjwa ni dhambi. Ikabidi niende mlimani kuomba kwa ajili ya yule mwanamke. Nilipopata kibali na Roho Mtakatifu akaniruhusu sasa nimpigie simu akiwa Tanga. Nikampigia simu yule mama, nikamwambia mama, mwanao amenipa habari zako ya kwamba wewe ni mgonjwa. Akaniambia ni kweli mwanangu, ugonjwa huu umenitesa, hii kansa imenisumbua. Ninachomshukuru Mungu ni yule mwanamke alienda direct kwenye tatizo lake. Hakuniambia kwamba watu wameshindwa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaangalia imani yako, haangalii watu uliobeba kwenye maisha yako. Akaniambia mwanangu, yani hata nikiwa ndani harufu, watu wanaojua kansa, kansa inanuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu hata kama akiwa kidonde kidogo hivi, kansa ina harufu mbaya. Akaniambia watoto wangu wanakaa mbali, wanalia, wananitazama mama yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi uone shetani alivyokuwa hana huruma na maisha yako. Shetani alichokija kukifanya duniani ni kuua, kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu yuko mahali hapo kurejesha kila kilichopotea kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia watoto wanatamani kuja kucheza na mimi, lakini watoto hawawezi kuja kwa sababu ya hali nilionayo. Mume wangu usiku hata hanisogelei, anavaa barakoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yamkini kuna watu unaishi nao kwenye maisha yako wameshika pua kwa sababu unanuka. Pua wameshika kwa sababu maisha yako ni magumu. Wanajua kabisa huyu nikimpigia simu hata kumjulia hali ataniomba hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hata hapo wameacha kukupigia simu kwa sababu kila siku utakachoanza kuongea ni matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakutaka kusikia matatizo kwa yule mgonjwa aliyeteseka miaka 38. Anachomuuliza tu ni kwamba wataka kuwa mzima? Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mikono yako juu. Alafu mwambie Yesu nataka. Haleluya. Mwambie Yesu nataka kuwa mzima. Haleluya. Yule mwanamke nikamwambia mama, jibu ni moja tu. Tubu dhambi zako na umrudie Yesu Kristo. Dini ulionayo haiwezi kukusaidia. Marafiki ulionao, kazi ulionayo haiwezi kukusaidia. Pesa ulizonazo zitakwisha, lakini ugonjwa utabaki kuwa pale pale. Ni Yesu tu mwenye uwezo wa kukusaidia, na suluhisho pekee ni kutubu dhambi zako na kumrudia yeye muumba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sema ya kwamba mimi niliyekuumba kwa mfano na sura yangu, wewe ni wa thamani machoni pangu, nimekupenda, na mimi ndimi niyafutaye makosa yako, mimi ndiye niyafutaye dhambi zako. Na Mungu anasema katika kitabu kile cha Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya na ugonjwa wako wote. Haleluya. Hajasema kansa tu, amesema magonjwa. Hajasema ni utasa tu, Bali amesema ni magonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwongoza mwanamke huyu kwa njia ya simu, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia, mama, mpe Yesu maisha yako, akatubu. Nikatamka tu maneno mawili, mama, pokea uzima, uwe mzima na upone msiba wako. Nikakata simu, nikaondoka. Sikutaka hata kujua habari zake. Kwa sababu gani? Yesu ameshafanya. Wakati ninaelekea Dodoma, akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi nilishasahau kuugua. Haleluya. Nilishasahau kitu kinaitwa kansa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nini kinatesa maisha yako? Je, tatizo lako ni kubwa kiasi hichi au ni kubwa kiasi hichi au ni kubwa kama ulimwengu huo? Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pumziko la kweli liko kwa Yesu. Haleluya. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Bwana Yesu akamwonea tu huruma, akamwambia jitwike godoro lako na uende, japo hata hakuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini tumefika mahali hapa hauamini, bado unajiuliza na mashaka mashaka, lakini kwa nguvu tuliyokuja nayo, uamini usiamini, utapokea uponyaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Utapona tu. Amen. Hatumhubiri Yesu kwa hasara. Amen. Hatuko hapa kwa hasara. Tumekuja mahali hapa kukutangazia uponyaji wako. Tumekuja mahali hapa kukutangazia uzima wako. Tumekuja mahali hapa kukupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Si kwamba ulimwengu uhukumiwe, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ndiye mpatanishi, sio Mama Maria. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yeye ndiye mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Yeye pekee ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mama Maria hakufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu Paulo hakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na zangu mzee. Haleluya. Ni Yesu pekee yake aliyekufa msalabani. Yeye pekee ndiye aliyesema niko tayari kufa kwa ajili ya wenye dhambi, ili wasipotee bali wawe na uzima wa milele. Walio ndani ya Yesu Kristo wanao uzima wa milele. Maandiko yanasema kitabu kile cha Warumi 15, maana hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuja kukuambia habari za Yesu Kristo mwenye huruma, Yesu Kristo mwenye upendo, ndiye rafiki wa pekee aliyekubali kuutoa uhai wake pale msalabani. Maandiko yananionyesha ya kwamba akapigwa mijeledi na mateso ya Waroma kipindi kile. Ile mijeledi ilikuwa imefungwa vipande vya chuma na mawe. Alipigwa, nyama zilitoka mwilini mwake, damu zikamwagika, hata wakambebesha msalaba ambao mimi na wewe tulipaswa kuubeba. Huo msalaba Yesu akasema niko tayari kwa ajili ya mwanamke mmoja jioni leo, kwa ajili ya mwanaume mmoja jioni leo, kwa ajili ya watoto fulani jioni leo mahali hapa, niko tayari kuubeba huo msalaba. Na Yesu Kristo akaubeba ule msalaba. Wakati anatembea nao akaanguka mara ya kwanza, maana ulikuwa mzito sana. Akatembea tena akaanguka mara ya pili. Wanawake wa Israeli wakaanza kumlilia Yesu, akasema ya kwamba msijililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Yesu anasema ya kwamba usinililie mimi, mjililie nyie wenyewe, kwa sababu anasema ya kwamba ukifa wewe utakuwa wapi? Ninapoelekea pale Golgotha, ninapoenda pale Calvary, ili ya kwamba niweze kunyang'anya zile funguo za uzima, niweze kunyang'anya yale ambayo shetani aliyanyang'anya kwa mwanadamu. Ule utukufu wako umepotea, Yesu yupo kwa ajili ya kurejesha. Haleluya.
Safari ya Yesu kuelekea msalabani, akaanguka mara ya tatu, lakini bado mwanaume hakukata tamaa, kwa sababu ya mwanamke unateseka kwenye ndoa. Mwanaume wako amekuacha, ameenda kwa mpango wa kando, unalia, ndoa imekuwa ngumu, unavaa mavazi ya kila aina, hata usiku unavaa night dress haikai. Mwanaume wako anakuona wewe hufai, ukiongea sauti yako anaona kama chura na koroma. Yote hayo ni mipango ya shetani, lakini Yesu Kristo yuko jioni leo mahali hapa ili kurejesha kila kilichoibiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wewe ni binti, una sura nzuri, una shepu nzuri, una kila kitu ambacho labda kingemvutia mwanaume. Wanaume wanakuja na kuchumbia asubuhi, wanakutumia usiku, wanakuacha kesho asubuhi. Unabakia moyo umetoboka na vidonda vidonda. Tumekuletea Yesu, anasema ya kwamba kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili kuwatangazia unyenyekevu habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuponya mioyo iliyovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Safari ya Yesu ilikuwa ni ngumu sana. Mavazi yake, ile kanzu aliyokuwa ameivaa ilikuwa imechakaa damu, na kichwani pake akiwa amevaa taji ya miiba, mgongoni amebeba msalaba mzito. Hakuna hata wa kumsaidia. Katika safari ya Yesu nilimwona mtu mmoja anaitwa Simoni Mkirene, akaenda kuubeba ule msalaba, lakini akasema Bwana ni mzito, akaamua kumrudishia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba aliobeba Yesu kwa ajili yako, mwanadamu hawezi kuubeba. Changamoto unazopitia kwenye biashara, changamoto unazopitia kwenye afya, we kila mwezi ni kwenda kliniki kwa sababu ya pressure, we kila mwaka ni kwenda kliniki kwa sababu ya moyo kutanuka, we kila mwaka ni kwenda kwa sababu ya kwenda kuhesabiwa uko kwenye matambiko ya kwenu, lakini Yesu Kristo yuko mahali hapa kukutua mzigo ulionao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu Yesu katika safari yake ya kwenda msalabani, moyoni mwake, kwenye ufahamu wake, alikuwa na kuwaza wewe binti, alikuwa na kuwaza wewe kijana, alikuwa kwenye mawazo yake ulikuwepo wewe mwanadamu uliye mwenye dhambi, usife kwenye dhambi, maana Mungu hana furaha na kifo cha mwenye dhambi. Mungu afurahi wewe unapoteseka. Mungu afurahi wewe unapokaliwa na wachawi usiku, na yeye Mungu mwenye nguvu yupo. Furaha yake ni kutuona sisi tuna afya njema. Furaha yake ni kutuona sisi hata tunapopita katika mapito magumu, tunasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hata nijapopita kando ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yesu alipokuwa pale mlima wa Golgotha, yale mavazi yalikuwa yamenata kwenye vidonda, vile vidonda vilivyopigwa, ile mijeledi, ile mistari mistari na madonda, nguo ile ilikuwa imenata. Wale askari walikuwa hawana huruma, wakamvua wakiyanyofoa kwa nguvu. Na Yesu alikuwa akisikia maumivu, lakini hakutazama maumivu, hakutazama utasa, hakutazama ugonjwa. Yeye alikuwa anawaza mwanamke mmoja, kijana mmoja mahali hapa, niweze kumponya. Sitakata tamaa kwenda msalabani, na bado nitaenda ili kumkomboa mtu mmoja anayesikia jioni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wakamchukua, walimvua nguo zake. Mnaoangalia filamu zile, ukiangalia ile filamu unamwona amevikwa kama kinepi hivi, lakini maandiko yanasema kwamba aliangikwa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikubali aibu ya msalaba kwa sababu ya mimi na wewe. Paulo anasema ya kwamba tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Amina. Na maandiko yanatuonyesha kwamba neno la msalaba ni nguvu kwa wanaookolewa, lakini ni upuuzi kwa wanaopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati fulani kwa mara ya kwanza ninasoma hizi habari, yale mateso ya Yesu, nikaa nasikia moyoni machozi yananitoka, natamani kulia, lakini naona hata siwezi kufikia machozi Yesu aliyolia hadi jasho la damu likamtoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamchukua wakamlaza juu ya ule msalaba.
Wamemlaza uchi, wakaamua kumpigilia misumari huku na huku, miguuni, kichwani na taji ya miiba, wakasimamisha ule msalaba juu, Yesu akiwa ameangikwa kama mnyama, Yesu akiwa ameangikwa juu msalabani kwa sababu ya dhambi zangu na zako. Maandiko yanasema ya kwamba wote tumefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Jioni leo niko mahali hapa ili ya kwamba watu wa mahali hapa tuungane ili tukamwite Bwana, tumwombe rehema wote kwa pamoja. Arusha imekuwa na matukio mengi mabaya, watu wanakufa, vijana wanauawa kwa sababu ya wizi. Hiyo ni roho ya dhambi. Shetani anatafuta vizazi vyetu kwa sababu wa baba zetu walifanya dhambi, leo hawako.